Naam, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Habari, karibu tena. Na tunajua kabisa kwamba changamoto ya umeme Tanzania imekuwa ni gumzo kweli kweli, unakata ile mbaya. Umeona bana, nipo Arusha hapa. Ukitoka nyumbani kama ulikuwepo basi ujue unaporudi hautakuwepo. Kwa hiyo inabidi ujichaji mapema kabisa, mambo yakae vizuri. Sasa tunajua changamoto ya umeme Tanzania imekuwa ni gumzo hususan katika siku za hivi karibuni. Nafikiri tokea mwaka jana kuingia mwaka huu tumekuwa tukizungumza kuhusiana na changamoto ya umeme Tanzania. Kauli kutokea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anasema tatizo la umeme linashughulikiwa. Na ikumbukwe ya kwamba mwaka jana serikali kupitia Mheshimiwa Rais walitoa kauli wakisema ya kwamba hadi kufikia mwezi wa tatu mwaka huu wa 2024 basi changamoto ya umeme itakuwa imemalizwa Tanzania. Kwa hiyo tunaelekea mwezi wa pili sasa. Wakati tukielekea mwezi wa pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema anatambua changamoto ya kukatika katika kwa umeme iliyopo na kusisitiza kuwa kama alivyoahidi katika hotuba yake ya mwaka jana, mwaka mpya, jambo hilo linashughulikiwa ili kuwa na umeme wa uhakika nchini Tanzania. Na Rais Samia ameyasema yote haya akiwa pale Mwanza katika ziara yake ya kugawa vizimba pamoja na kukabidhi boti kwa wavuvi wa Ziwa Victoria. Ameeleza pia zoezi la kujenga miundombinu ya kuhifadhi mazao ya samaki ambalo linafahamika kama cold room kwa lugha ya Kimombo katika uwanja wa ndege wa Mwanza linaendelea pia. Kwa hiyo haya ndo machache ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Rais. Msikilize hapa. Lakini umeme ni kwamba changamoto inashughulikiwa wa Tanzania. Chonde chonde, muwe watulivu wakati serikali inashughulikia changamoto ya umeme. Nafikiri ni jambo jema pia kiongozi wa nchi kuwapa moyo wa Tanzania na kutoa feedback kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kufanyika, kwa sababu kukaa kimya pia inaweza ikawa sio nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya vizuri kwa taarifa wa Tanzania ili wajue kabisa ya kwamba serikali haipendi wanavyokaa gizani, unajua na jambo linashughulikiwa. Kwa hiyo tuendelee kumwamini mama na naamini kabisa kwamba changamoto itamalizika mwezi wa tatu utakapofika na kuendelea, kwa sababu shughuli inashughulikiwa.
Lakini jambo la pili ni upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa viwanda vya kusindika mazao ya uvuvi, lakini na viwanda vingine. Kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya kufunga mwaka kwamba tatizo la upungufu wa umeme tunaendelea kulipatia ufumbuzi. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la kukatika katika kwa umeme.